Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na mkurugenzi wa uchaguzi na wakuu wa idara walioko mbele yetu ni waandishi wa habari ambao tunawashukuru pamoja na taarifa kwa muda mfupi, lakini wameweza kuwepo. Bila kupoteza wakati, naomba nikukaribishe Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufaa Semistocles Kaijage, ili uweze kuzungumza na wanahabari wa Tanzania.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mamlaka iliyopewa chini ya ibara ya 41 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na vifungu vya 35b, 37, 46 vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, sura ya 343 ya Sheria za Tanzania na kifungu cha 48 cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa sura ya 292 ya sheria zetu za Tanzania, inapenda kuutaarifu umma kuwa ratiba ya uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani wa Tanzania Bara itakuwa kama ifuatavyo. Uteuzi wa wagombea kiti cha rais na makamu wa rais, ubunge na udiwani itafanyika tarehe 25 mwezi Agosti mwaka huu. Kampeni za uchaguzi zitafanyika tarehe 26 mwezi Agosti mwaka huu hadi tarehe 27 mwezi Oktoba mwaka huu. Na siku ya uchaguzi itakuwa ni tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Sana Mheshimiwa Mwenyekiti, usikae, upitilize upande wa kushoto na wale wanaohusika wasogee pale ukishirikiana na mkurugenzi wa uchaguzi ili uweze kufunua hicho kilichowekwa hapo ili wote tuweze kuona ni nini hasa kipo ama kimefunikwa ndani ya bango hilo. Taratibu zinafanyika ili kuweza kufungua bango hilo ili tuweze kuona ni kitu gani ambacho kipo. Asante sana. Basi kwa niaba ya Watanzania mnaoshuhudia hapa, hilo ni bango la kuashiria kuanza kwa safari ya kuelekea Oktoba 28 mwaka wa 2020 kwa ajili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ambao utafanyika siku ya Jumatano tarehe 28 ya mwezi wa 10, kama ambavyo mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ameweza kuzungumza hivi punde kuashiria kwa kuanza kwa mchakato wa uchaguzi katika nchi yetu ya Tanzania. Tunashukuru sana kwa tukio hilo na tumefikia mwisho. Leo itoshe kwa Watanzania kufahamu kwamba mbio za uchaguzi mkuu kwa awamu ya sita tangu kuanza kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa basi umeanza rasmi leo. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya tume kuwashukuru wanahabari kwa kuwa nasi kwa siku ya leo. Asanteni sana.